Ukulima wa upandaji wa nani wa kitaalamu na mpunga wake kwa ujumla ni unakuwa mzuri, alafu pia unauvuna mavuno mengi tofauti na mpunga huu wa kawaida na upandaji huu wa kawaida. Na palizi kwa ujumla inakuwa haipo baada ya kushatayarisha shamba, ukishapanda, ukishaembeka tayari pale panakuwa hapana palizi tena kwa kupalilia na ni kung'olea tena kwa nani. Gharama kwa hiyo inakuwa ni hamna gharama nyingi ya nani katika ukulima huu wa kisasa.
Translate.
Yeah, he said that Chinese technology, the farmer find and appreciate that it's a good technology because the way they plant, transplanting space, good space, and the good management, it show that it encourages them to increase production per unit area. And also they appreciate that through the system for transplanting, reduce weeding, they find that the farm always appear clean than other method which they practice always, broadcasting.
Good.
Labda niongeze kidogo.
Ngoja, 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 endelee kwanza. Anaendelea mmoja kwanza.
把那个20天过后再来看个好看了。
Mr. Lee said after 20 days, then we come again, we come here again. Very good view of this paddy fields.
那个时候看起都舒服了。
After during that time, it's near mature, then looks very nice in 20 days, after 20 days.
20 days, 20 days.
Yeah.
Anasema baada ya siku 21 atakuja hapa na shamba litaonekana zuri zaidi, litakuwa limekaribia kukomaa zaidi, kukomaa zaidi.
So what Juma see, what else Juma want to see?
Unasema nini tena zaidi hapo?
Kwa ujumla hii kilimo bwana, watu wengi wananchi wamekipenda, ni kizuri na wameona kuwa kuna mafanikio mazuri kilimo hiki.
He said that most of the farmer appreciate this Chinese technology and they promise to practice in their farms for the coming years.
Very good.
Mwingine anaweza kutaka kuongea, wewe hata ongea, hata sema tu.
Mimi nitaka kuongezea jambo.
Ngoja, ngoja, ngoja sema.
Nimeshukuru sana, nimejifunza kilimo hiki kwa sababu pia nimejifunza kwamba inatofautiana kilimo chetu cha asili, kwa sababu huwa tunapanda mpunga mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 6 ndio tunavuna. Lakini katika hili shamba letu ni kwamba tumejifunza kilimo hiki cha Kichina. Tumepanda huu mpunga tunaoona sasa hivi hapa, tumepanda mwezi wa 3. Nikiangalia sasa hivi tuko mwezi wa 6, na maana mpaka itakapofika mwisho wa mwezi wa 6 tunaweza tukaanza kula mpunga wetu. Yaani mpunga ambao ni wa muda mfupi. Pia nimejifunza kitu kingine ambacho kwa uzoefu wetu tuliokuwa nao, tunalima mashamba yetu huwa hatuweki level. Kwa hiyo mipunga mingi mingine unakuta inazaa mpunga unakuwa na uzito tofauti. Lakini kwa sababu tumejifunza katika kilimo cha Wachina, kwanza walituhimiza tuwe na tunaweka mashamba yawe level. Ili akishakaa level, na maana maji yote yanakuwa na ulalo wa pamoja. Ikiwa na maana kwamba maji yanakuwa yanasaidia sana kwa wakati mmoja. Alafu pia yanatusaidia, nilichojifunza ule upana wa zile barabara tulizoweka pamoja na shina hadi shina, ni kwamba ardhi yote tunaitumia kwa kilimo, sio kwamba ardhi inabaki mapengo mapengo, yani ya wazi. Kwa hiyo hapa kama inavyoonekana ni kwamba mpunga wote umesimama kwenye ardhi ambayo tumetaka tuitumie. Alafu ina gharama nafuu sana. Hatuna mbolea za kutumia nyingi ambazo labda na gharama kosti gharama kubwa ni kidogo sana. Alafu pia inatusaidia pia, tumepata elimu ambayo wataalamu wetu wameshirikiana na hao wenzetu wa China, tumejifunza. Kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunalima mpunga bila kukinga maambukizi. Kwa sababu huu mpunga hata tulipoka kwenye kitalu walitushauri kwamba tupige dawa ya kukinga wadudu waambukizi. Kwa hiyo tulianza kulinda huu mche tangu bado uko kwenye kitalu, na siku tulipoleta hapa tumejifunza pia kabla tujaombeka pia tulipuliza dawa. Kwa hiyo ina maana tulishaanza kuweka kinga kabla ya. Ina maana sisi tuliweka kinga baada ya kutibu.
Yeah, he said that he appreciates that Chinese technology is good because first they are aware, they do practical leveling, land leveling. And the leveling was a problem to them, but now they are very familiar with the land leveling, which encourage or increase production because there is even distribution of the crops. And also he appreciates that the space, good spacing, 20 centimeter to 16 centimeter, encourage a good population within the field. There is no empty space which left without crops.
You see, then he added, apart from that, he said that he learned about nursery, pest and weed control, pest and disease control. Also, they're happy because they received the chemicals from the Chinese demonstration. Then he said that they are happy and they are promised that they will follow the technology so that they can increase the production. Mwingine?
Na labda mimi nilichotaka kukiongezea ni kwamba hii teknolojia iliyokuwa imeletwa na ndugu zetu wa China imetusaidia mambo mengi.
We.
Jambo kubwa kabisa nililiona mimi ni kwamba unalima sehemu ndogo, lakini mavuno yanakuwa ni mengi.
Aha. Sasa nikwambie kitu, msio mnaongea parefu sana, mwe mnaongea kidogo na tafsiri afu ndio mnani.
Tulishazoea sisi ndio hicho. Sasa tulikuwa tunalima shamba kubwa, lakini mavuno yanakuwa ni machache kuliko kulima shamba dogo.
Okay. He said that they appreciate that Chinese technology is good because they cultivate a small land but high production.
Ndio hilo.
But if previous day they cultivate a big land with low productions. Then he appreciated that this technology is good because increased production per unit area.
Good. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Thank you for your appreciation of Chinese technology.
Mama anasema tuseme sana kwa sababu tunataka tuende hapo shambani kwenye mahindi, alafu wengine wanatusubiri kule. Kama
Nani na mimi ninataka niongezee tu kwamba hii teknolojia hii ni ya kututoa kwenye umaskini. Ina maana ukifanya hivi mara mbili lazima uvuke. Kwa hiyo hii teknolojia ni nzuri sana, tumeifurahia wakulima. Kuwa na shamba dogo unatarajia kupata mavuno mengi. Ndio hilo tu.
Hebu saidia. Natosha, hebu saidia translate kidogo.
She said that this Chinese technology will help the farmers to alleviate poverty problems because you cultivate a very small area but the production is high.
Try, try. Okay.
Therefore, it will also help them for household food security.
Good.
Yeah.
Good.
Haya, nadhani tumekwenda vizuri eh?
Tunaenda vizuri.
That's it.
Yeah, they're okay.
那个二天再来看，好看些，现 在看起来，
I say, Mr. Lee said 20 days later we come and see again.
Yeah.
Very good view.
Yeah.
Because all this already matured, nearly matured then.
现在看不啷长了。
Just looks like a golden sea.
Yeah.
That's very good. Okay?